Ahlan wa sahlan marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Moi Kasarani, Ligi Kuu Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026. Leo sasa wanaongozwa na waamuzi wa siku ya leo ili kuweza kutafsiri zile sheria na alama zao 18 katika michezo 13 ambayo amepiga, ikiwa hii ni raundi ya 14. Upande wa APS Bomet, Hansel Ochieng wapo nafasi ya 14 wakiwa na alama zao 13, ila siku ya leo anatumika kama beki wa kushoto akitokea pembeni, anasaidia katika mashambulizi ya pembeni. Cosmas Abuta kwa upande wa APS Bomet, Administration Police of Kenya. Kabla ya kwenda katika sehemu zao husika, wageni ndio ambao wanaongoza kwenda kuwasalimu wenyeji wao siku ya leo. Mwalimu Robert Matano kwa upande wa KCB, mfumo wa 4-4-2. Arnold Mozombo atalindwa na Amaton Samunya, Nation Alembi, Nation Wekesa, Lion Robert Matano, mataji manne ya Ligi Kuu Kenya, mawili ya shirikisho, na hao ndio ambao siku ya leo wana jukumu la kutafsiri sheria. Upande wa pili APS Bomet, Benedict Wanjala, mfumo wa 4-3. Upande wa pili Benedict Wanjala sio mgeni katika ligi kuu, aliwahi kuwa mwalimu na klabu ya Mara Sugar wakatamiwa kutoka Narok kule, ambao kesho wana mchezo wao dhidi ya Fadhili Masudi. Bajaj kwake Richard Mundi Dibala, kwake Boniface Omondi Wino Bajaj amekataa Masembe. Jack Onganya kwake Stephen Etiang. Sasa Etiang ingia kwenye mkoba wake Delton Oyo ambaye alitaka kuikunja mwisho kule kwenye post, lakini mpira ukaishia kwenye mkoba kabisa, kwenye mikono salama yake Oyo. Timore Francis Omondi na uchanja tena huko, nafasi ya kuunganisha Philip Osai anakwenda kuwatanguliza Mafando Utawala. Kwenye second balls walikuwa wanafeli sana kuweza kuziondoa wanabenki KCB. Withdrawal ya kwanza imefanywa hapa na Mafando Utawala. ATM ipo sawa kabisa, wanakwenda kupigiwa hapa gwaride la kunyamaa tena la kwa haraka. Afande ni afande tu. Philip Osai anapata goli lake la tatu msimu huu, kwenda kupigiwa slow match ile. Kata jaribu kukata, Philip Osai aligeuka nao tu akamtamausha Matumele Arnold Mozobo. Wanatangulia pa polisi wa Utawala. Benki haipo salama sasa. Philip Osai labda shabiki ndio ambaye ameibeba bahati yao. Hansel Boniface Omondi Wino Bajaj sasa kwake Kevin Etemesi pembeni. Injili anao bado mali Kevin Etemesi. Etemesi! Kevin Etemesi walimwachia muda wote kuweza kujitengeneza na kuachia fataki lile. Mwisho wa siku mpira ukaangota wenyewe ukaishia kwenye nyavu. Kazi nzuri ameifanya Kevin Etemesi Injili, alimwachia nafasi yote Edwin Masembe. Kevin Etemesi akakati ndani, akamgeuza tena, akaachia fataki ambayo amekwenda kumcheza Joseph Masibo na kuishia kwenye nyavu. Joseph Masibo anaishia kuweza kujifunga goli hapa, lakini kazi kuntu imefanywa naye Kevin Etemesi.
Wanasawazisha mambo wenyewe. Anthony Naibei Tony jaribu kugeuza upande wa pili, anakataa Nashon Wekesa ya kwanza. Hansel Rogers Kipkemoi, nafasi ni yule yule Philip Wasai, hela tu, hela tu, kwacha kwacha, amafaranga amafaranga. Wamerudi tena uongozini APS Bomet. Philip Wasai hii leo na jambo lake, lakini pasi nzuri ameileta Rogers Kipkemoi. Wanasema ni mwendo wa kuvuna hela tu, ATM haigomi, inashusha tu, hela zinamwagwa hapa. Rogers Kipkemoi alitumia mguu wake hafifu, cutback nzuri, wote walikwenda ndani pale pale alipofungia goli la kwanza, ndipo ambapo anajipata tena kupata goli la pili. Rogers Kipkemoi, good vision, lakini ametumia akili nyingi sana kupiga pass nyuma mabeki wale. Philip Wasai wana chop chop money, hela zinamwagwa katika uwanja wa Moi Kasarani. Ofisi Chris Lunda tena mali ya kurushwa. Hansel Ochieng mekabwa na wachezaji watatu wametoka. Rogers Kipkemoi pembeni anaileta tena nje huko. Cosmas Abuta, Cosmas anasema siangempa mwenzake. Rogers Kipkemoi cutback zake ni za hatari mno, alimnyima nafasi Cosmas Abuta kwake Anthony Naibei, alikuwa tayari anataka kuachia fataki lile, nasema angemwachia tu kidogo. Mpira kona anakwenda kuachiwa Mathias Isogoli, nguvu mpya ambaye amechukua nafasi yake Jaco Ng'anya, imeletwa ndani kusamunya mali imefika kwa Stephen Etiang, anarudisha tena ndani huku Delton Oyo Etemesi amehakikisha Kevin Etemesi ameitafuta kweli kweli kwa siku ya leo, ameonyesha mchezo mzuri na sasa anaongeza na goli juu. Kevin Etemesi amerudisha mchezoni KCB. Stephen Etiang aliweka pale pale kulipona balaa. Delton Oyo wakati anaokoa, amekwenda kupiga bao la kwenye kideo. Kevin Etemesi Injili anafanya sasa mizani inakaa sawa, mizani sasa ina balance. Stephen Etiang, Mathias Isogoli, Nashon Wekesa anaileta ndani huko, namfika Boniface Omondi Owino Bajaj, Mathias Temesi, Kevin Richard Omondi, Richard Omondi Dibala, msimu wake huu ana jambo lake. Richard Omondi Dibala anauliza watu wapelekwe wapi? Richard Omondi Dibala Mathias Isogoli alimwona Etemesi, mali wakampa mwenyewe Richard Omondi Dibala. Delton Oyo ananyumbuliwa kwa mara nyingine, mbavu zinafunguliwa hapa, mpira unapigwa mvunguni kule, benki iko salama. Ketemasi!
Anaduazwa hapa Fortune Idris Omoto ameipenda hiyo. Robert Matano kama tabasamu, lakini nafsi inafurahi. Walichokora na kuchokoza mzinga wa nyuki mafande wa APS. Sasa nyuki wenyewe wametoka na kasi kweli, wametoka na sindano zinazodunga kabisa. Kevin Etemesi, ile ni siku alienda hapa judge kwake Etemesi, tayari alikuwa ameona lango liko wapi, anakwenda kupiga goli maridadi kabisa leo. Bao zake zote mbili ni bao za halua, bao tende, bao maziwa, bao sharubeti. Robert Matano Lion, Kevin Etemesi Injili. Kama ni neno basi neno limetembea, kama ni neno basi neno limetapakaa. Kevin Etemesi anahakikisha kuwa wamerudi uongozini na wamekaa. Stephen Etiang inaletwa ndani kwake Roger Zanga Al amempaisha mwenyewe, alichaguliwa uzuri kabisa naye Stephen Etiang, ilikuwa ni yeye tu kuelekeza mpira kwenye nyavu, akienda kupaisha jua lango. Hata yeye mwenyewe pia amini kuwa Cantona. Duncan Mugasa, Roger Zangalo Poria, KCB ambao walikuwa wapo chini wakarudi mchezoni na kuhakikisha kuwa wanaondoka na alama tatu za thamani. Robert Matano Lion ameongoza KCB kutoka nyuma, walikuwa chini goli moja, wakawa chini magoli mawili, lakini wanamaliza pambano wakiwa na ushindi wa magoli manne. Benki ziko salama, afisa utawala wataendelea kuwapa ulinzi katika benki zao kuhakikisha kuwa wote wanaoweka hela nao basi hela ziko salama. Walidhani hela zitatoka kwa urahisi, sio kwa rahisi namna hiyo. KCB wanapata ushindi wao wa sita msimu huu, wanajiongezea alama zao mpaka kuwa na 21 katika michezo 14 ambayo ameweza kuyapiga. Mozombo Arnold Matumele amekosa clean sheet ndio, lakini amezipata alama tatu za leo ambazo ni za thamani kwao. Kevin Etemesi aliweka nyavu mpira mara mbili, labda zingelikuwa tatu kama asingeligusa mpira Bwana Joseph Masibo. Imetamatika kutoka uwanja wa Moi Kasarani, KCB 4 APS Bomet 2. Mekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.